Karibuni katika hizi siku 10 za maombi ambapo leo tunalo somo la mwisho linalosema usitutie majaribuni. Yakobo 1 fungu la 13 inasema, maana Mungu hawezi kujaribiwa na uovu, na yeye mwenyewe hawezi kumjaribu mtu. Inatoka katika kitabu cha Yakobo 1 fungu la 13. Somo hili lina maana gani, usitutie majaribuni? Maneno haya yaliandikwa katika lugha ya Kiyunani yakimaanisha usituelekeze, usituruhusu, usituache peke yetu tukaenda. Maana yake ni hii: Bwana, usiruhusu tukaenda kwenye majaribu. Kama ilivyo kwa mtoto mchanga anapotambaa, ndivyo tulivyo na sisi kama watoto wadogo. Baada ya anguko la dhambi, tuna ule mtindo wa kupenda kuenda kwenye matatizo badala ya kwenda kwenye amani. Na hivyo mama au mzazi mzuri mara nyingi anamlinda mtoto wake asiende huko. Na ndivyo ombi hili linalotamani liwe moyoni mwako kwamba Bwana, usiniache peke yangu nikaelekea kwenye matatizo, ila Bwana niepushe, nilinde, nitoe huko kwenye matatizo. Maana ndio muktadha wa fungu hili lilivyo. Mungu akubariki katika siku hii ya leo tunapofunga maombi haya ya siku 10. Mwambie Mungu, ninaomba usiniache peke yangu nikaelekea kwenye matatizo. Ninaomba uniepushe, ninaomba uniweke mahali salama. Na tutakapofanya hivyo tutakaa salama mikononi mwa Mungu. Na hivyo Mungu na akubariki katika hizi siku 10 tuliomaliza za maombi, ukaweze kuwa salama mikononi mwa Mungu, ukijifunza kumwomba Mungu akuepushe kuelekea kwenye maovu, maana anguko la dhambi na mvuto wa dhambi uko ndani yetu, tunavutwa kwenda kwenye dhambi, lakini Mungu atuzuie asituache peke yetu tukaenda dhambini.